Habari rafiki, popote pale ulipo, leo ni siku njema sana. Yes, kila siku inapofika mpya tunamshukuru Mungu kwa neema tu, yes, ambayo anatupa. Nikukaribishe sana. Na jana tuna sehemu ambayo tulikwama kidogo, na kutokana na matatizo kidogo ya kiufundi na nini na nini, basi leo nitakurudisha nyuma kidogo tu ili tuweze kwenda sawa. Hii ni 98.7 Simulizi na Mikasa. Hii imekuwa darasa katika maisha yetu. Kama leo ndo siku ya kwanza unaungana nasi katika familia yetu ya Banana FM, nikukaribishe sana. Mimi ni ule swaiba wako wa nguvu ambaye sikuboi wala sikuchoshi, ndio, ila nakupa darasa tu kupitia simulizi za kusisimua ambazo ni maisha ya ukweli kabisa ya rafiki zetu, Watanzania wenzetu, jamaa zetu na ndugu zetu wanaoyapitia. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Nikukaribishe leo, nikukumbushe jana tulikuwa sehemu tu pale ambapo rafiki yetu Haika ndio alishia na sisi. Haika kwa mara ya kwanza, kama ndo unasikiliza leo, Haika ni binti ambaye ameshia nasi haya ambayo alikuwa Moshi Kilimanjaro na akapewa msaada wa kwenda Dar es Salaam na mamake mdogo akishirikiana na babake mdogo, wakajitoa kumsupport Haika kwa maana ya kumpeleka shule, lakini Haika amejikuta yuko penzini, ndio kupitia ushawishi mkubwa aliotumia babake mdogo, na Haika akaingia katika mahusiano na babake mdogo. Kwa hiyo hapa sasa ni pale ambapo Haika jana tumekwamia alipokuwa amezozana na mamake mdogo na kumtupia mabegi nje, lakini babake mdogo akamuingiza kwenye gari kwa maana anampeleka hotelini. Haika anasema niko njiani, lakini tukiwa kwenye gari na baba mdogo nakosa amani kabisa. Ndiyo, Haika anasema. Nakumbuka nilimwambia baba mdogo nimesahau fedha chini ya godoro. Hata hivyo baba mdogo alifata zile pesa na kuniletea. Ndiyo. Na hata hivyo tukafika mpaka hotelini, na hapa baba mdogo akasema ndipo ambapo utakaa kwa muda kwanza Haika, ili tuweze kuweka mipango sawa. Lakini moyo wangu hauna amani. Nikamwambia baba mdogo, ndugu watatuchukuliaje? Itakuwaje? Baba mdogo akaniambia, mimi nimekupenda wewe, sijampenda mamako mdogo. Mamako mdogo amekuwa daraja la kunikutanisha mimi na wewe. Mimi ni mwanaume, nina kila kitu, usiogope. Na leo tutalala wote katika hoteli hii. Haika anasema haya ni maneno ambayo baba mdogo aliniambia. Na kweli siku hii tulilala hapa na baba mdogo, na kwa sababu mimi naendelea na mitihani, hata palivyo pambazuka, mimi nilichukua uniform zangu, nimetokea hapa hapa hotelini, na hapa tunaendelea na mitihani, lakini tunakamilisha. Mimi nilikaa hapa hotelini kwa siku ambazo niko pale shuleni nakamilisha mitihani yangu. Ukiniambia ni nini nilichokuwa nakifanya hata sijui. Lakini baba mdogo akaniambia, Haika, pamoja na kwamba kimekuleta Dar es Salaam ni shule, unaamini kufanikiwa kwenye maisha kupo katika shule? Nikamwambia ndiyo. Akaniambia sasa mimi ni mwanaume mwenye fedha, kila kitu utakipata, sioni hata haja kuendelea kupambania huko shuleni, achana nako. Nikamwambia lazima nimalize mtihani. Kwa nyakati hizi mimi bado niko hapa hotelini, lakini ile siku ni siku ambayo simu yangu mamangu mdogo aliipasua. Yes, kwa hasira aliipasua pale pale, lakini nakumbuka nilifanikiwa kuondoka na laini yangu. Sijui mama mdogo ni nini anafikiria, lakini naamini kabisa ndugu watakapojua, jamaa watakapojua hiki ambacho kinaendelea kati yangu mimi na baba mdogo, najua hizo lawama zake. Najua. Baba mdogo aliniambia, Haika, leo utalala mwenyewe hapa hotelini, mimi nataka niende kule kwa yule mke wangu nikaangalie ni nini ambacho kinaendelea, lakini nikutoe mashaka, nikutoe wasiwasi.
Tayari niko kutafuta nyumba nzuri kabisa ambayo tutakuwa tukikaa hapo wote. Nikamwambia asante. Akaniambia furahia mapenzi Haika, kwa sababu nimekupenda. Kila kitu kwangu utakipata, usiogope. Ndiyo maneno matamu babangu mdogo ananiambia, na haya ni mapenzi moto moto, mimi pamoja na babangu mdogo. Yes. Haya natuambia rafiki yetu anaitwa Haika. Haika anasema siku zilipofika mimi nilimaliza mitihani na baba mdogo akanipangishia nyumba, nyumba tu, nyumba nzuri, nyumba yenye vyumba viwili vya kulala, sebule, jiko. Ni nyumba nzuri sana, yani ni nyumba nzuri kweli. Baba mdogo akaweka kila kitu ndani. Akasema haya ndio maisha ambayo Haika unatakiwa tuishi. Najua una wasiwasi, unafikiri ni miongoni mwa wanaume ambao labda nitakuachia njia panda. Hapana Haika, mimi nimekupenda sana. Nakumbuka baba mdogo alinipa na simu nyingine, akaniambia shika hii simu utaitumia, ni simu nzuri kweli. Niliweka laini yangu na baba mdogo akaniambia sasa haya ndo maisha, usijali. Nikamwambia baba mdogo, ndugu watatufikiriaje? Baba mdogo akaniambia watafikiria ukweli nilionao kwamba mimi nakupenda wewe. Hilo swali usiniulize tena Haika, kwa sababu nakupenda wewe. Hata dunia ikituuliza chochote, nitasimama kwenye ukweli kwamba nakupenda wewe. Kwani na wewe si unanipenda mimi? Nikamwambia ndio. Basi kama unanipenda mimi, naomba hili jina la baba mdogo life kuanzia sasa. Nakumbuka mimi nikatabasamu, nikamwambia unapenda nikuite nani? Baba mdogo akasema hujui, kwani kilichofanya mimi nikaja kwako ni nini? Niite jina zuri kama vile ulivyo mzuri Haika. Niite majina mazuri. Ndio. Nikamwambia nitakuita Hani. Baba mdogo akatabasamu. Niseme kitu, Haika anasema, yani ukitukuta mitoko yetu tunaotoka tunaendelea kula bata kama kawaida, mimi na babangu mdogo. Sasa hivi tunaitana hani, tunaitana switi, tunaitana mume, mke, yani na enjoy. Unajua hiki kitu baba mdogo anakichukulia ni kidogo sana. Hata mimi nimemwambia usikichukulie hiki kitu kwa udogo. Lakini baba mdogo anasema nakichukulia hiki kitu ni cha kawaida sana. Kwa namna ambavyo baba mdogo anakichukulia hiki kitu ni simple, ndivyo ambavyo mimi nazidi kuzoea. Nazidi kukiona hiki kitu ni cha kawaida. Nazidi kunogewa na mapenzi, na sijui kwa nini. Pengine labda ni kwa sababu huyu ndio mwanaume wangu wa kwanza. Ndio. Pengine ni kwa sababu ni mwanaume wangu wa kwanza, basi najikuta namuwaza yeye tu. Najikuta namfikiria yeye tu. Utaniambia nini kuhusu baba mdogo ambaye sasa hivi haitwi tena baba mdogo? Namuita Hani. Yani nampenda kweli huyu mwanaume. Yes. Haika anasema siku zikasonga, sasa nipo katika nyumba nzuri tu ambayo baba mdogo amenipangishia. Nikamuuliza baba mdogo, mpenzi wangu, mkeo anasemaje mpaka sasa? Yani naposema kauli ya mkeo, yani ndo mamangu mdogo hivyo namuulizia. Baba mdogo akaniambia yupo tu. Unajua Haika, yule mwanamke wangu ni mwanamke mwenye maneno mengi sana. Yani ana makelele sana. Yale makelele yake basi mimi napokuja kwako unanituliza. Ndio maana sipendi kulala sana kule kwake. Napenda kukaa huku zaidi. Ana makelele sana. Anaongea mno. Hatulii, anaongea sana. Nikamwambia oo. Basi mimi kwa sababu niliweka line kwenye simu yangu, nakumbuka ndugu wengi walianza kunipigia. Nikajua kabisa mama mdogo ashawaambia watu kila ambacho kipo.
Watu wengi, ni mashangazi, ni wajomba, hata kule Moshi walinipigia simu. Ndio, walinipigia simu, mama yangu walinipigia simu. Akaniambia, Haika mwanangu, ni nini umefanya? Utaki na ndugu wengine wapewe misaada kwa sababu yako? Ni nani atakayethubutu sasa hivi kumsaidia ndugu yake yoyote tena? Haika, umeharibu kila kitu. Mwanangu, ndivyo ambavyo nimekufundisha. Ndivyo ambavyo nilikuambia unapoondoka Moshi uende kwa hivyo. Kwa nini unatugombanisha ndugu? Mimi nafikiri mdogo wangu atanifikiriaje? Umeenda kuchukua mume wa mamako mdogo, Haika. Nakwambia kitu kimoja. Kama usipoenda kumwomba msamaha mamako mdogo na ukaachana na huyo mwanaume, mimi kuanzia leo sio mamako. Sijakuweka tumboni mwangu. Usiniite mama. Nikamwambia mama, maneno makali hayo. Akaniambia maneno yanauma kuliko namna ambavyo maumivu mamako mdogo anayapitia. Mtoto mbaya, sijui ulikaa kwenye tumbo langu kivipi. Mtoto mbaya wewe. Usije tena ukaniita mimi mama kama usipomwomba msamaha mdogo wangu, yani mamako mdogo. Ufanye haraka sana. Usifikiri tumenyamaza labda tumefurahia kitendo ulichokifanya. Hakuna mtu mzima aliyekifurahia kitendo hicho, ni kichafu sana. Mama yangu aliongea kwa ukali sana. Akaniambia hata babako hataki hata kukuona. Umetuvua nguo, umetuaibisha. Umesababisha na ndugu zako wengine wakose misaada. Aliyakuwa unajua familia yetu na maisha yetu. Kwa nini lakini Haika? Mama aligombana kweli, alifoka kweli mamangu. Haika anasema pamoja na yote simu zilizidi kumiminika. Nakumbuka mamangu mkubwa alinipigia simu tena. Yaani ndugu upande wa mama walikuja juu kweli. Kwa nini imekuwa hivi? Mama mkubwa akaniambia, Haika, Haika mwanangu, mimi nakupenda sana mtoto wangu. Tunakupenda. Lakini kwa nini umefanya hivyo? Nikamwambia mama, alinifuata mwenyewe huyu baba. Mama mkubwa akasema hiyo kauli usije kuongea tena mbele za watu. Ulishindwa kukataa? Ulishindwa kumwambia mama yako mdogo kwamba baba anakusumbua? Kwa hiyo wewe mama yako amekulipia, amekusaidia, amekutoa kijijini, amekuleta mjini uje kumuumiza. Haika mwanangu, nikwambie kitu. Mama yako yupo kwenye uchungu sana. Mama yako mdogo ana uchungu sana. Na mama yako mdogo anashare na kila mtu uchungu wake. Kila mtu anamueleza. Pengine anaeleza watu ili nafsi yake uchungu wake utoke. Mama yako mdogo analia sana. Analia sana. Umemfanyia vibaya. Analia, anasema, yani ungefanya chochote, ungemwibia kiasi chochote cha pesa, ungechukua kitu chochote cha thamani katika maisha yake, lakini sio kumchukua mume wake. Anampenda eti, anampenda mno mume wake. Mama yako mdogo anasema, yani ungeiba hata mamilioni ya pesa, lakini sio kuichukua furaha yake. Ana uchungu, ana uchungu, ana uchungu sana. Haika, we bado ni binti mdogo, una maisha ya mbeleni huko. Angalia kitu ulichomtendea mamako mdogo kisije kukurudia, kwa sababu bado wewe unaishi, bado ni mzima, upo kwenye hii dunia. Hiki kitu ulichomfanyia mamako mdogo kinaweza kukurudia, kwa sababu bado wewe ni binti, bado ni kijana. Tafuta namna ya kuachana na huyo mwanaume, tafuta namna ya kutengeneza na mama yako, kwa sababu mama yako ndiyo ndugu yako. Yule ni mama yako mdogo, kazaliwa na mama yako. Huyo ni mwanaume tu. Nikamwambia sawa mama mkubwa, nitalifanyia kazi. Akasema sio lifanyie kazi, ufanye mara moja hilo jambo, kama unaitaka amani na kama unaitaka kesho yako iliyo bora. Machozi mama yako mdogo anayotoa sio mazuri kwako. Sawa Haika? Nikamwambia sawa mama. Basi wengi walianza kunipigia, wengi sana. Ikafika hatua wale wote walioniambia yote ya kuhusu mimi niachane na huyo mwanaume, eti Nikamwomba msamaha mama mdogo, wote wale watu niliwablock. Niliwablock. Ina maana wakinipigia simu wanakuta inatumika tu. Yani unajua ukimblock mtu, yani manake unakatisha mawasiliano, yani asikutafute tena. Yani ndio hivyo ambavyo nilifanya. Nitumie kauli hiyo kwa wale ambao watanielewa zaidi. Kwa mimi niliwablock kabisa. Ndio. Haya natueleza rafiki yetu anaitwa Haika. Rafiki, popote unapotusikiliza, hii ni 98.7 Banana FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Ndio, najaribu kukupeleka taratibu taratibu ili nisikuache pahala, rafiki yangu kipenzi ambaye unanisikiliza na unaisikia sauti yangu vizuri kabisa kupitia spika zako za 98.7, na kupeleka taratibu ili tusafiri pamoja katika maisha ya kipenzi chetu anaitwa Haika. Haika anasema basi mapenzi yalizidi kuwa moto moto, lakini haya ambayo nilielezwa na ndugu na marafiki kwamba nimefanya kibaya, nilishare na baba mdogo. Baba mdogo akaniambia, mimi ni mwanaume mwenye pesa nyingi sana. Haika, sioni shida mimi kuishi na wewe. Wanaosema usiyasikilize, niangalie mimi. Unasikia Haika? Niangalie mimi mwanaume. Jiangalie na wewe pia. Sisi wawili ndo tumependana. Achana na maneno hayo. Hayo ni maneno tu, achana nayo Haika. Baba mdogo alizidi kuona ili jambo ni dogo, na mimi nikazidi kulichukulia simple na mapenzi yakazidi kunoga. Nakumbuka siku moja baba mdogo akaniambia, nilikuahidi na sasa umeshamaliza mitihani yako huko nyumbani. Nilikwambia nataka nikubadilishie maisha. Haya Haika, kuanzia Jumatatu nimekutafutia sehemu ambayo utaenda kujifunza driving school, yani utaenda kujifunza mambo ya udereva, shule ya udereva. Nimekutafutia. Kwa hapa Dar es Salaam, hiki ni chuo kizuri sana ambacho utajifunza udereva, utajua kwa muda mfupi tu, maana naona kichwa chako wewe ni chepesi. Nilifurahi, nikamwambia wow. Akaniambia ndio, na gari yako ninaagiza, ukishajua tu gari yako itaingia. Ndio. Nilifurahi sana kweli kabisa. Mimi nikaenda kujifunza udereva, na ni kweli kabisa baada ya kujua vizuri udereva, babangu mdogo aliniagizia gari, na kweli siku hii gari yangu ikaingia. Ni gari nzuri sana, gari ya kifahari, ni gari nzuri. Nikizungumza gari ya kifahari namaanisha ni gari ambayo ni ya gharama kubwa. Ndio. Nilishangaa kuona hii gari, nikamwambia baba mdogo, hii ni ya kwangu. Yaani sasa hivi simuiti baba mdogo, namuita Hani. Hani, hii ni gari yangu. Akaniambia ndio, hii ni gari yako. Tazama, ni gari nzuri kuliko hata ile ambayo nilimnunuliaga mamako mdogo. Ile ya mamako mdogo kwanza nilinunua hapa hapa nchini, alafu hata ilikuwa na pesa nyingi kama hii. Hii ni ya kisasa zaidi. Nikamwambia Hani, jamani gari ni nzuri kweli. Akaniambia ni kwa ajili yako Haika. Kufanya kitu kama hiki kwa mwanamke anayempenda wala kwangu hakina shida. Hebu ingia kwenye gari. Basi nilifurahi kweli. Na sasa hivi mimi ni dereva mzuri. Nilifurahia hii gari. Mimi Haika nikawa natembelea gari nzuri sana. Nikawa naishi pazuri sana. Tunakula bata. Nachotaka kukila na kula muda wote. Nachotaka kuvaa ninavaa. Nikawa smart, yani nikanoga. Nikanoga kama mchalo, nikapendeza. Yes, yani ukinikuta. Unajua tena Dar es Salaam, tena maji ya Dar es Salaam haya, vipodozi, vivazivazi hivi. Wewe ukinikuta Haika Haika kweli. Yani niko bomba, mtoto super, mtoto supu. Yani nimetoka chicha. Ya, niko muda wote ninawaka kwa sababu natembelea gari nzuri sana, naishi pazuri. Vyote hivi anavifanya huyo babangu mdogo, na mapenzi yanazidi kuendelea mbele.
Nakumbuka siku zilivyozidi kusonga mbele, nikiwa niko bado penzini na babangu mdogo. Tangu siku ambayo niliondoka pale nyumbani, mama mdogo akinitupia vitu vyangu nje, sijawahi kuongea mimi na mamangu mdogo hata siku moja. Ndio, sijawahi kuongea naye chochote kile. Ni ndugu tu alinipigia pigia nikawa block. Kwa hiyo sijui yeye kule kwake kuko vipi, maisha yake yako vipi. Nachokijua mimi, maisha yangu yako bomba sana huku kwangu. Kwangu kunazidi kunoga. Siku moja nikiwa niko nyumbani hapa nimetulia, nimeshapika, nimekula na cheki TV. Nakumbuka siku hii nilipigiwa simu. Ndio, simu yangu ilipoita mimi nikapokea simu. Nilipopokea simu nilisikia sauti kama ni ya mama mdogo. Lakini alipoongea zaidi nikagundua ndiye mama mdogo. Akaniambia, Haika, naona unachukulia mambo simple tu, mambo unayaona madogo sana. Kumchukua mume wa mtu na kumfanya wa kwako, kukutoa mimi kijijini kukuleta mjini na kukufanyia mazuri, kukusomesha, nimefanya kosa, si ndio? Hili jambo halitaisha. Nikamwambia, unanipigia simu, haya mambo si kila mtu anafanya maisha yake. Mama mdogo akaniambia, unanijibu mimi hivyo? Yaani uko na mume wangu alafu unanijibu hivyo mimi? Haika, hili jambo halitaisha, na nikitaka kujua ulipo nitajua, na nipo kwenye bidii ya kutafuta kujua ulipo. Nimekuambia Haika, nitakuua. Haika, nitakuua mimi kwa mikono yangu miwili. Yaani nitakuua. Hii ni vita. Hii ni vita umetangaza, na mimi nimewahi kuliona jua. Haika, mimi ndo wa kwanza kuja Dar es Salaam. Haika, na huyo uliye naye ni mwanaume wangu mimi. Yaani huyo ni mume wangu mimi. Haika wewe, nitakuua Haika nikikukamata. Mama mdogo aliongea kwa uchungu akakata simu, lakini ni mtu ambaye niliona analia, nilisikia analia, yaani anavyoongea huku analia. Nikagundua mama mdogo ana uchungu sana. Lakini na yeye pia siku sita nikamblock. Sitaki usumbufu na mtu. Utaniambia nini? Sasa hivi mapenzi ni moto kwangu. Baba mdogo ananiambia hayo ni maneno tuachana nayo. Tuchape mahaba, mapenzi yaendelee. Siku zikasogea, baba mdogo akaniambia hatuwezi kuishi kwenye nyumba hii kwa sababu maadui ni wengi, lakini vile vile naona stahili kuendelea mbele. Tayari kuna kiwanja kiko sehemu, ni kiwanja kizuri sana. Twende ukakicheki, ukikipenda basi nikulipie kiwe kiwanja chako na ujenzi uanze mara moja, nikujengee nyumba yako nzuri sana. Nikashangaa nikasema kweli? Akaniambia kweli mpenzi wangu. Kweli tulienda eneo ambalo kiwanja kipo. Nakumbuka mimi nikashuhudia kabisa kile kiwanja kikalipwa, yani kikanunuliwa, lakini kwa jina langu. Kwa jina langu kabisa kile kiwanja kikanunuliwa kwa majina yangu, kikawa cha kwangu. Na baba mdogo akaniambia hapa ni pazuri sana. Hapa ni pazuri, tuliza kichwa, tafuta ramani. Unataka nyumba yako iweje? Nyumba iwe yenye ukubwa gani? Alafu nikujengee nyumba nzuri sana. Basi mimi kweli nikaanza kutafuta ramani, lakini pia nilibidi ninunue pia ramani. Unajua ramani zile, wale wanaochora ramani za nyumba ilibidi niwatafute, nikalipa gharama kwa ajili ya ramani, na kweli nikapata kile ninachokitaka, ramani nzuri sana. Nikamwambia baba mdogo, nimeshapata ni hii. Wakatafutwa mafundi kama kawaida, wataalamu, nyumba ikajengwa. Baba mdogo ni mtu mwenye fedha, ni mtu mwenye pesa. Unajua tena mtu mwenye pesa akianza jambo lake huwa halikawii kutokana na nguvu ya pesa yake. Hata nyumba haikukaa ati muda mrefu. Nyumba ilikamilika kwa muda mfupi. Ni nyumba nzuri sana. Nyumba imewekwa kila kitu, nakshi zote za nyumba ya kisasa. Nyumba kali, nyumba classic, yani ni nzuri kweli. Siku nyumba imekamilika, baba mdogo alinichukua tukaja kuitizama nyumba. Akaniambia hii ni nyumba yako.
Haya ni mambo ambayo makubwa ambayo nafanyiwa na baba mdogo ambaye sasa hivi mimi namuita honey, sweetie, my love, my husband, lakini huyu ni mume wa mamangu mdogo. Hayo mimi nimeziba masikio. Nachokijua mimi nipo penzini na vitu vikubwa nazidi kuviona nafanyiwa. Ndio. Haya ni yale ambayo rafiki yetu Haika ameyapitia, naye anashare nasi ili tuendelee kujifunza na kupata darasa zuri kupitia maisha ya rafiki yetu, kipenzi chetu anaitwa Haika. Mpendo rafiki, popote pale ulipo, nazidi kukukumbusha kwamba una nafasi ya kuendelea kufuatilia safari ya ndugu yetu Haika taratibu taratibu, ndio kupitia hapa 98.7 Banana FM. Mimi naitwa Kijumbe Brand Arnold Winford Mosha. Yako mengi rafiki yetu Haika anazidi kushare nasi. Haika anasema, naikumbuka siku hii nikiwa niko hapa, pamoja na kwamba kuna baadhi ya ndugu nimewablock, lakini kuna ndugu wengine bado nawasiliana nao. Walinipa taarifa kuwa kuna taarifa za msiba. Nilishtuka nilipewa taarifa za msiba kwamba kule nyumbani kuna msiba umetokea. Ni msiba wa ndugu yetu. Kwa hiyo watu wanaanza safari na siku ya kuzika ilibainishwa. Kwa hiyo nikamwambia hani wangu kwamba kuna msiba kwetu umetokea, mume wangu huyu, yani ndo mume wa mama mdogo, akaniambia, sasa Haika, huko hautaenda kukutana na mamako mdogo kweli? Nikamwambia hata nikikutana naye mimi hata siongei naye na sitakuwa na time naye, lazima niende kwenye msiba, aliyefariki ni mtu wetu wa muhimu sana. Baba mdogo akaniambia, lakini kuwa makini mpenzi wangu. Nikamwambia sawa. Kweli mimi sikutaka niwahi. Nilienda siku ambayo ndo siku ya mazishi, kwa sababu fedha pesa ipo. Mimi nilipanda ndege haraka sana mapema, mimi nikaingia Moshi kwa ajili ya kushiriki mazishi, yani mazishi siku ya kumpumzisha huyu mpendwa wetu. Na nilipofika, naikumbuka sana siku hii. Kweli kabisa mama mdogo naye alikuwepo kwenye msiba. Oh, nikitazama time yangu imekimbia sana. Ni nini kilitokea? Ni moto gani uliwaka hapa? Naomba tukutane siku ya kesho kupata mwendelezo mzuri wa rafiki yetu anaitwa Haika. Ndio, endelea kutufuatilia vizuri uweze kujua ni nini ambacho kilitokea hapa msibani kwa wawili hawa kukutana. Ndio. Mimi naitwa Kijumbe Brand, hii ni 98.7 Banana FM, yuko Muki pamoja na Dabra wako na wewe kupitia Banana Point. Endelea kuwa nasi, baki na sisi.